Naam, asante Mwasusware kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Kagera. Madereva 10 wa Tanzania waliokuwa wametekwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamewasili nchini wakiwa salama na wameishukuru serikali ya nchi hiyo na ya Tanzania kwa kuhakikishia usalama wao.
Akizungumza na madereva hao mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba amewataka wasikate tamaa na kumshukuru Mungu na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kufanikisha wao kurudi salama. Gloria Michael ana taarifa zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam wanawasili watu 10 waliovalia sare ndani ya gari maalum. Watu hao 10 si wengine ni madereva waliokuwa wametekwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla ya kupata wasaa wa kuonana na familia zao, naibu waziri wa mambo ya nje Susan Kolimba akawapa salamu za serikali na kuwa na neno kwao.
Mtanzania yoyote ambaye anafanya kazi nje ya Tanzania, kama anafanya serikalini au anafanya nje ya serikali, sisi tunasema yeye ni sehemu ya Tanzania. Na kwa hiyo sisi kama nchi na kama serikali tunahakikisha kwamba yoyote ambaye anafanya nje ya Tanzania usalama wake unakuwa mikononi mwetu.
Kisha balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nchini Tanzania, Balozi Jean Pierre Mutamba akazungumza nao.
Ya kwanza sisi walituelezea mko Nord Kivu, tukatuma watu Nord Kivu wakasema mko Manyema, tukatafuta namna yote ya kufanya juu wakamijue fasi mko, na wakamituma kwa ule kwetu wanaita nani, sultani ule, akamichunga mara ya kwanza na kutafuta namna gani kumitosha pale, kumipeleka Kindu, na Kindu kutafuta namna kumirudisha kila mtu nyumbani.
Baadhi ya mateka waliotoroka na kusaidia wenzao kupatikana wakiwa salama wanatueleza namna hali ilivyokuwa.
Kawa gari anarudisha nyuma. Kwa yule bwana akaniacha mimi, akaenda kumfuata yule ambaye anarudisha gari nyuma. Alipofika kwa yule, mimi huku najiangalia nipo peke yangu. Nikaona kwa niingie polini. Nikafanikiwa kuingia polini, nikakimbia kama kilomita 100 au 200.
Nilivyomwachia gepu kidogo hivi, mimi badala ya kumfuata yeye, mimi nikacross kushoto. Nikawa natembea na miguu na miguu na nani na magoti. Wenzangu walivyokuja pale, kwa vile Asumani nishamtaarifu, akawafuata wale moja kwa moja, mimi ndio nikafanikiwa kuacha wakaendelea na safari.
Baadhi ya ndugu wa mateka hao wakaonesha hisia zao baada ya kuwaona ndugu zao.
Sikia vibaya kabisa kusema kapelekwa huko.
Ikumbukwe Septemba 14 mwaka huu zilikuja taarifa kwamba kuna madereva wametekwa huko nchini Kongo, lakini hii leo wakiwa wamerejea hapa nyumbani salama, na kama picha inavyoonekana wakiwa na ndugu zao wakiwa laki, ikionyesha namna gani basi tukio hili liliweza kuwafadhaisha, lakini uwepo wao siku ya leo ni furaha kwa familia hizi. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.